Waislamu, Mtume anaulea umma, anaufunza na kuulea umma, anaufunza adabu. Ukitaka uelewe haya, nenda kasome kisa cha mmoja miongoni mwa maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi abi wa ummi, naye si mwingine ni Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Huyu sahaba siku moja alinuia akasema, siku ya leo, ilikuwa ni mida ya asubuhi, akasema siku ya leo naenda kumtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nitabaki karibu naye ili niweze kustafidi. Maana maswahaba walikuwa wanapenda wakiwa karibu na Mtume, wanajua faida wataipata kunako elimu ya dini, kunako mafunzo, kunako malezi. Akasema leo lazima niandamane na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatoka kwake huyu sahaba akaenda kumtafuta mtume msikitini, akamkosa, kwa sababu mtume alikuwa anapenda mara nyingi kuwa msikitini. Alipomkosa akauliza kwake mtume kama yuko nyumbani, wakamwashiria akamwambia, umemuona mtume anatoka na amechukua barabara ya kuelekea Quba, ambayo ni eneo lipo mpaka leo Madina. Na yeye akasema, maadama nimenuia mimi leo nishinde karibu ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akateremka mwa hiyo barabara anakwenda anamtafuta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa bahati nzuri akamwona mtume kwa mbele yuko anakwenda, akawa amemsogelea mtume. Alipofika akasema, ya Rasulullah, leo mimi nimenuia niwe karibu yako. Mtume akamwambia hakuna tatizo. Wakaenda mpaka walipofika sehemu ya Quba, mtume akawa ameingia katika moja miongoni mwa bustani. Alipoingia katika ile bustani, palikuwa pako kisima. Mtume akawa amekaa pale juu ya kisima, alafu miguu yake ameingiza ndani ya kisima kiasi ambacho inaonekana, inasemekana kwamba saa kai miundi yake ikawa inaonekana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba Abu Musa al-Ash'ari akafika, anatoka akaenda mlangoni, yani kwenye mlango akiingia katika ile bustani ili kumlindia usalama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akajipa hiyo kazi, akawa amesimama kwa nje kwenye mlango na mtume yuko uani kule kwenye bustani amekaa. Muda amekaa huyu sahaba anamuona kigogo mbora wa viumbe baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakr alipofika pale akamtolea huyu sahaba salamu. Baada ya kumtolea salamu akamuuliza, aina Rasulullah, yuko wapi mtume wa Allah? Huyu Abu Musa al-Ash'ari akamwambia mtume yuko uani, amekaa kule kwenye kisima. Abu Bakr akataka kuingia, na Abu Bakar anajulikana ni nani kwa mtume wetu Muhammad, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, sahibu jamaa yake mpenzi ambaye walishirikiana, nadhani mnakumbuka hata wakati ule wa hijra. Abu Bakar ni mkwe wa mtume wetu Muhammad sallallahu, binti yake Aisha ni mke wa mtume, bali ahabu nisai, ndio kipenzi zaidi kuliko wake zake wote. Lakini Abu Bakar alipotaka kuingia, huyu Abu Musa al-Ash'ari akamwambia, makanaka ya Aba Bakr hata astadhina laka Rasulullah. Kaambia Abu Bakr, hapo hapo, full stop, baki ulipo mpaka nikuombee ruhusa ya kuingia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Abu Bakari hakubisha, wallahi Abu Bakari hakuguna. Huyu ujuaji ambao sisi tunao leo, labda pengine mtu amewekwa mlangoni, labda ni city security, labda ni mchungaji, ameambiwa asiingie mtu hata mmoja. Unakuja wewe, shekhe yuko wapi? Yuko ofisini. Unataka kuingia, nakwambia lakini shekhe alisema leo hapokei. Na mimi nadhani ndio majibu yako. Na mimi nipishe. Na wakati mwingine mtu anatumia lakini Abubakar anambia makanak, hapo ulipo, hapo ulipo, bi abi wa ummi hata astadhina laka Rasulullah, mpaka nikuombee ruhusa kwa mtume. Wa leo sisi ukimwambia ngoja nikakuombee ruhusa, kaeni na ofisi zenu, hamtarudi kutuona, na mtu anageuka na kwenda, isipokuwa wachache waliongoka. Abubakar akabaki pale, Abu Musa akaingia mpaka kule. Alipofika karibu ya mtume akatoa salamu, salamu alaikum ya Rasulullah. Mtume akaitika, kisha akamwambia Abu Bakr bilbab ya astadhinu dukhul, Abu Bakr yuko mlangoni anaomba ruhusa ingie. Allahu akbar!
Akajibu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhan lahu wabashirhu biljanna, nenda kamruhusu na umpe bishara, mwambie mtume amesema wewe ni katika watu wa peponi. Allahumma jal jannata mathwana ya rabbal alamin.
Amin ya Rabbi.
Allahu akbar. Akaja Abu Musa akafika pale kwa Abu Bakr akamwambia, ya Abu Bakr, adhina laka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa basharaka biljanna. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuruhusu uingie na amesema wewe ni katika watu wa peponi. Huyu ni ujumbe anaofikisha kutoka kwa yule ambaye Mungu alimsifu ndani ya Qur'an akasema, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, akizungumza sio story isipokuwa ni wahi na ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Allah. Abu Bakar alipopata ule ujumbe akapiga bismillah, akaingia, akaenda mpaka kwa Mtume, akamtolea salamu Mtume, kisha akaikaa kulia kwake, na yeye akaingiza miguu mle mle mkisima akiwa pale juu. Abu Musa amebaki nje kama kazi yake amefanya kazi. Ndugu zangu Waislamu, Allah Mwenyezi Mungu atusamehe, Mwenyezi Mungu atujaze imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya anachokitaka. Abu Musa baada ya Abu Bakr kuingia na amekaa, anazungumza ya Abu Musa anasema, akabaki anaomba dua. Abu Musa anaomba dua, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie atakayekuja awe ni mdogo wake, kwa sababu alikuwa na mdogo wake ambaye ni sahaba. Anamtakia kheri mdogo wake ndio aje pale, labda na yeye akabashiriwa kheri na mtume wetu Muhammad. Sisi wa leo, dunia leo, inawezekana unaweza kukutana mtu na ndugu yake labda wana zaidi hata ya mwaka waongee. Mizani katika familia yamo mtu na ndugu, wakati mwingine ziwa moja, wakati mwingine baba mmoja, pengine wana mwaka mzima. Huyu anaiomba dua fulani siaje, labda ingekuwa ni zama zetu ambao mko na hivi, angefanyaje? Labda angempigia hata simu, njoo. Lakini Allah anafanya anachokitaka. Wallahi, amekaa yuko anaiomba dua, anamuona mwingine anachomoza kwa mbali, anakuja mwanaume anatembea kwa kasi, sio labda laalahu, pengine ni yeye ndugu yake. Wallahi, anafika karibu yake, anamuona ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar anafika pale, anamtolea salamu Abu Musa, anamuuliza aina Rasulullah, mtume yuko wapi? Anamjibia kama alivyomjibia Abu Bakr, anamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil bustan. Mtume ingia, akamwambia yale yale maneno, makanaka ya Umar hatta astadhina laka Rasulullah. Umar, huwezi kuingia, subiri mpaka nikuombee ruhusa kwa Mtume Muhammad. Huyu Abu Musa mbele ya Umar ana cheo gani? Umar ni bora zaidi ya Abu Musa kila kitu, lakini kwa malezi waliolelewa na mtume wetu Muhammad, madama huyu ndiye mwenye kawekwa hayo majukumu ya kulinda pale mlangoni, amekukataza lazima utii. Na hapa kuna mafunzo makubwa kwenye umma. Sisi kuna wakati nafikia ndio sana hii sana, pengine imamu anakuja na kunongoneza, bwana, umevaa nguo ambayo haistahiki, rudia usalie safu ya nyuma, mtu anakaidika. Au wakati mwingine anasogea anakuja ustawi hataji kusogeza, mtu anakaidika, na imamu ndio kiongozi wetu kwenye sala. Lakini hawa walilelewa na mtume na wakaelewa. Umar anaambia subiri, wallahi anasubiri. Abu Bakr nani, Abu Musa al-Ash'ari anaingia anamwambia mtume tena vile vile, ya Rasulullah, baada ya salamu, ya Rasulullah, Umar bil bab yasta'dhinu ad-dukhul. Umar yuko mlangoni anaomba ruhusa aingie. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamjibia majibu mazuri, akamwambia idhan lahu wabashiruhu biljanna, nenda kamwambia nimemruhusu, na yeye pia mwambie kama ni katika watu wa peponi.
Abu Musa akaja akamwambia, adhina laka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa basharaka bil janna. Umar akawa ameingia bila shaka na furaha. Alipoingia naye akaikaa ng'ambo ya pili, akaingiza miguu, ule mdomo wa kisima ukawa kama umejaa, manake ni vidumu vitatu vimekaa pale juu. Jamaa amekaa kwenye dua zake Abu Musa al-Ash'ari, ili Mungu amlete ndugu yake. Anaikaa hivi, anamuona anayetokeza ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, sahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhu nurain, huyo aliyepata bahati ya kuoa mabinti wawili wa mtume wetu Muhammad sallam. Alianza kumwoa binti wa kwanza wa mtume ni Ruqayya, kisha Ruqayya hakudumu akafa. Mtume alipotoka kwenye vita vya Badr na Uthman alipofika akakutana na Ruqayya alikufa. Mtume akasema oa na mwingine huyu, akamuoa Ummu Kulthum, na huyo pia akafa zama za mtume wetu Muhammad sallam. Mtume akasema kama ningekuwa na mwingine binti hajaolewa ningemposa tena Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, sahaba wa pekee ambaye mtume alisema kwamba hata malaika wa Allah wanamuonea aibu. Kwenye hadithi na kisa kinajulikana, afala astahi min rajulin tastahi minhu almalaika, hivi nisimuonee aibu mtu ambaye hata malaika wa Allah wanamuonea aibu. Uthman akaja, alipofika pale naye akatoa salamu. Baada ya kutoa salamu akauliza mtume yuko wapi? Akaambiwa mtume yuko uwani. Akataka na yeye kuingia, walikuwa wanampenda sana mtume. Akaambiwa na yeye kama alivyoambia wenzake, makanaka ya Uthman hata astadhina laka Rasulullah. Uthman hapo hapo, subiri mpaka nikuombee ruhusa kwa mtume wetu Muhammad. Akaingia kule kwa mtume akatoa salamu, mtume kuna Abubakar na Umar, akamwambia ya Rasulullah, Uthman bilbab yastadhinu dukhul. Akamwambia Uthman yuko mlangoni anaomba ruhusa ingie. Mtume akamwambia idhan lahu wabashirhu biljannati ma balwa tuthibu. Akamwambia nenda kamwambia nimemruhusu, na umfahamishe pia kwamba na yeye ni katika watu wa peponi pamoja na mitihani ambayo itamswibu duniani, pamoja na mitihani ambayo itafanya nini? Itamswibu. Akaja huyu akamwambia Uthmani vile, Uthmani akawa ameingia, huyu akabaki mdua zake, anaomba ndugu yake haje, lakini kadarullahi mashaa faala, anapanga Mwenyezi Mungu na anachotaka kiwe kinakuwa. Hakuja ndugu yake wala hapakuja swahaba mwingine, mpaka baadaye mtume akatoka na Abubakari na Umar na Uthman. Kisa kinasema huyo Uthman alipofika, kwa kuwa alikosa fasi pale ya kukaa pamejaa, akawa amekaa pembeni yao, lakini karibu, wanaongea wote kwa pamoja. Na haya Saidi ibn Musayyib, mmoja miongoni mwa matabiina wakubwa Madina, anasema hii ni ishara pia ya kaburi zao, na ndio maana kaburi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu Madina haiko karibu na kaburi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amezikwa na Abu Bakari na Umar, wote ni eneo moja, lakini Uthman kazikwa Bakia, kama gisi alikaa pembeni. Ndugu zangu Waislamu, hiki kisa kinatufunza adabu na heshima. Ukiambiwa kaa hapa, kaa hapa, umeenda kumtembelea mwenzako, amekupokea, akikwambia kaa hapa, usilete ujuaje, ah, mimi napenda mpaka feni, acha nikae kule. Sio kwako, ulipoonyeshwa ndio kaa. Kuna nyumba fulani ambazo watu kwa mazingira wamezijenga na malezi wanayo, kuna kiti labda ni mahsus cha sahibul bait ambacho ni haswa kwa mwenye nyumba. Hata mama akipita kule, labda kuna communication inapita, pengine hata katika kupakua pakua ile minofu ambayo inamuonyesha kwa sababu ya sehemu aliyokaa. Sasa ukienda kukaa pale utaharibu vitu. Kwa hiyo unapoelekezwa, fata maelekezo, ila hautoingia pasiwe lawama. Hao wamezuiliwa na swahaba mwenzao, na hawa ni wakubwa kwake kiumri na ni wakubwa kwake hata kiimani, na anajua, lakini maadhalika wanakubali, wanatii. Na sisi tujifunze kuwatii viongozi wetu wa dini kwenye ngazi tofauti, Na vile vile watawala wetu, maana kuna wengine ikiwa ni nyumba kumi ndio kabisa, sio nyumba kumi ndio kitu gani tangu hapo hana hata mshahara. Hapana, ni mtawala. Sawa jamani, ni mtawala wa ulil amri minkum, mumtii. Tena amesema Mtume, man ataa al-amira faqad ataani wa man ataani faqad ataa Allah, atakayemtii kiongozi atakuwa amenitii mimi Mtume, na atakayenitii mimi atakuwa amemtii nani? Allah. Shart taatuhu fil ma'ruf, ni kumtii pindi ambapo anapokuelekeza kunako mambo ambayo sheria inaruhusu. Ama ikiwa kwenye mambo ambayo sheria inaruhusu, la hautamtii, utamnasihi na hilo usitekeleze. Ama mengine lazima umtii. Sawa jamani, tujitahidi sana. Uislamu ni dini iliyokamilika. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atulindie dini yetu na asitufishi isipokuwa ameturidhia. Namaliza usia wangu nikiwahusieni bila kuisahau nafsi yangu, kama alivyotuhusia Ahmad ibn Hanbal, mmoja miongoni mwa maimamu wane, alisema lan yuflih akhir hadhihi al-umma illa bima saluhat awwaluha, hautofaulu wa mwisho katika ummati huyu, ndio sisi wa mwisho mwisho katika umma huyu, hamtofaulu mpaka mfate nyayo za wale waliokuwa kabla yenu kule mwanzo, wale maswahaba, zile njia walitumia, na ndio tunaita masalafu saleh, yale walitekeleza tufate yale, ndio tutafaulu. Tukileta ujuaji tutafeli. Dini ni dini, itabaki kuwa ni dini. Alqaulu ma qala Allah wa qala rasul, kasema Mungu, kasema Mtume. Allah tunakuomba tuzidishie dini.